Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwanza na usieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala sha'ir: idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khairu man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hapana khairi kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Ama maudhu khutbatina alyawma insha Allah ta'ala, maudhu ya khutba yetu ya leo tutazungumzia ahmiyatul waqt fi hayatina, umuhimu wa wakati katika maisha yetu. Kwa sababu gani umuhimu wa wakati katika maisha yetu? Ni pale ambapo kwamba lau saalna ahadun bainana, lau kila mmoja leo aulizwe mmoja baada mwingine, aambiwe ayu shay'in aghla fi hayatina, ni kitu gani ambacho kwamba ni ghali na kina umuhimu zaidi katika maisha yetu ni gani? Kila mmoja hapa tukiuliza moja baada mwingine, kila mtu atatupatia jawabu kulingana na fikra zake, kulingana na mawazo yake. Wengine waweza wakasema mali, pesa ambazo kwamba tunazoziona ndio muhimu katika maisha yetu. Wengine watasema la, watasema ni siha. Utatumia vipi pesa wakati hauna siha mzuri? Wengine watasema hapana, alilmu. Hauwezi kuwa na siha njema, hauwezi kuwa na mali njema ambayo kwamba waweza kuitumia bila kuwa na nini? Na elimu. Wengine watasema la, ni kuwa na mke mwema au kuwa na majumba ya chungu mzima katika ulimwengu. Alhasil, utapata majibu tofauti kulingana na fikra ambazo kwamba sisi wanadamu tuko nazo katika maisha yetu haya mafupi. Lakini alhasil, hao wote wamekosea. Aghla shay'un fi hayatina, kitu ambacho kwamba ni ghali zaidi katika maisha yetu ni azaman, alwaqti, time. Kitu ambacho kwamba ndio kikubwa, ambacho kiko na ghali, ambacho kwamba kikipotea akirudi ni wakati, ndugu yangu Muislamu. Kwa sababu gani ni wakati? Ni kwa sababu maisha yetu yote, amali zetu zote, ibada zetu zote zimeenda kuingiliwa na wakati. Ukitizama hizi nguzo asas ambazo kwamba Waislamu zinakuwa ni arkan, zinakuwa ni kanun katika maisha yao, kitu kama swala, kitu kama saum, kitu kama haji, kitu kama zaka, hizo vitu vyote vimeendwa kuingiwa na wakati, yani murtabitun ala alwaqt. Ukiingia katika swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hiyo ni wakati. Wa ila ingelikuwa kila mtu anakuja hapa kuswali swala ya Ijumaa kwa wakati wake, lakini swala ambayo kwamba ni awwalu shay'in sawfa sayuhasabu bihi yawm alqiyama as-sala la budda bil waqt. Ndio ukaangalia kuanzia wakati wa alfajiri mpaka isha, umeenda kutengewa wakati, timetable maalum ya kupelekesha swala hii. Wacha swala, twende katika saum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kisha akasemaje? Ayyaman ma'dudat. Yamaanisha hii saumu ni siku, ni wakati ambao kwamba ni muhaddada wa mwanadamu kwenda kufunga, si siku zote, ina siku yake maalum kati ya 28 au 29 mpaka 30. Huo ndio ayaman ma'dudat, alwaqt. Baad ingia katika haji, Ni mtu gani yule ambaye kwamba anaenda haji? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Alhajju ashhurun ma'lumat. Haji kuna miezi ambayo kwamba ni maalum. Hauwezi kurupuka sasa ukasema ndo umra au ndo haji kwa wakati ule ambao kwamba unaotaka, ila tu kuna wakati ambao kwamba umeenda kutengwa, wakati maalum wa huyu mwanadamu kufanya haji. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, huu ni ushahidi toshi ya kuwa maisha yetu na ibada zetu kamili ya maisha ya ulimwengu haya, kitu kikubwa ambacho kwamba kinazingatiwa si pesa, kinachozingatiwa si majumba, kinachozingatiwa sio elimu, bali ni wakati wa kuendesha program, ni wakati wa kuendesha ratiba ya huyu mwanadamu kufaulu kwake fi dunia wal akhirah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwapia wakati katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile la yuqassamu illa bi'a'dha'i al-umur. Mwenyezi Mungu haendi kuapa tu ovyo ovyo katika Qur'an isipokuwa kwa vitu ambavyo kwamba ni vizito, vitu ambavyo kwamba ni vikubwa. Moja katika aliwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wakati. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri, na hapa kwa wakati, azzaman, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Al asr, wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwapa juu ya wakati. Kwa sababu gani? Innal insana lafi khusr, kwa sababu huyu mwanadamu, kwa sababu huyu kiumbe nilomuumba katika ulimwengu huu, yeye uko katika upotevu wa kupoteza nini? Wakati. Uko katika hasara wakati ule ameenda kutumia wakati wake pasipo na ambapo Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Ameenda kuchukua wakati na kufanya yale ambayo kwamba yote yaliyokatazwa. Huyu ni mwanadamu ambaye kwamba yuko katika hasara. Na mwanadamu huyu hako katika tu hasara, isipokuwa kuna wale ambao kwamba wataenda kutumia wakati wao kwa uzuri, wataenda kuhusiana kwa haki na kwenda kuhusiana na nini? Kwa sabri. Ndio ikaja istithna, exception ikaja pale, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao kwamba wataenda kufanya matendo yaliyo mazuri, matendo yanaonukia sio yanaonuka, matendo yanaoridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio yanamchukiza. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, yani wale ambao kwamba hawako katika hasara ya kutumia wakati wao ni wale ambao kwamba wanaenda kufanya matendo yaliyo mazuri, na katika matendo hayo watawasaw bilhaqi thumma watawasaw bisabr, wanaenda kuhusiana kwa haki na kusubiri watu kama wao. Ndugu zanguni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ameenda kutupatia fursa hii, inaitwa fursa dhahabia, yani golden chance kwa mwanadamu. Wakati yeye ameenda kupatia ule wakati, na wakati ule ule ni yeye aende kuutumia ili apate kufaidika, ili apate najat katika huu ulimwengu mfupi na vile vile katika maisha ya milele ya akhira. Kwa sababu wazee kwa vijana, wake kwa waume, wameenda kuchukua wakati mpaka kupangia program ya kwenda kupoteza wakati. Yaani utaenda kupambana na vijana maskani kuwa wanapanga program ya kwenda kupoteza wakati. Yaani mwanadamu kwa yeye ameenda kupatia ule wakati, lakini hakuwa na mwenye kugundua wakati ule isipokuwa kwenda kupoteza. Sasa wanapanga, jamaa, twendeni mahali fulani tukapoteze wakati. Wakati huo wakati hawa Waingereza ambao kwamba sisi tunaona ni maadui wakubwa, wameenda kuutumia ule wakati kufanya mambo yao hata kama hayamridhishi nani?
Mwenyezi Mungu, lakini wameenda kuuchunga wakati wao. Ndio wakitumia msemo kuwa time is money, wakitumia hiyo kuwa wakati ni sawa sawa na pesa. Yani umuhimu wa wakati kwao ni sawa sawa na umuhimu unaona pesa kwako ni muhimu. Sasa wakati ule wameenda kuzindua mambo tofauti ambayo kwamba sisi leo tunavitumia, sisi leo tunaletewa, kwa sababu sisi hata leo hata penseli ambayo kwamba tunayokuandika tunashindwa kuitengeneza. Wakati wale wanainua vyuma tani kadhaa wanainua hewani, na ndani ya hizo vyuma kuna wanadamu wanaosafiri. Hawa ni watu ambao kwamba wameenda kutumia wakati kulingana na ule wakati usije ukapotea, kwa sababu wakati ukipotea hauji tena. Lakini hizi pesa zitakazopotea utaenda kuzipata tena. Lakini wakati mahali gani ambao kwamba mimi nikizungumzia wakati, nukta ile ya wakati nilozungumzia nirudishie tena sahihi, nikupatie mabilioni ya wakati? Haiwezekani, ishapita. Sasa utaenda Uislamu ambao kwamba uliokuja katika miaka hiyo ilienda kutawala Andalus kwa miaka 800. Hawa watu walikuwa ni Waislamu ambao kwamba wanaijua Uislamu wao, wakaenda kuzindua mambo yao wakiwa kuna maprofesa na madaktari wakati wao, tofauti na wakati wetu. Wakati ule kulikuwa na maprofesa ambao kwamba unaoona huu wakati ulienda kuasisiwa na mmoja katika Uislamu. Time hii saa ninaoivaa ilienda kuasisiwa na mmoja katika Waislamu. Lakini leo wakati huu walichukua Uingereza wakaenda kubadilisha, baada ya 12 ukawekewa ngapi? 6. Baada ya 10 ukawekewa ngapi? 4. Kwa sababu gani? Wewe Muislamu hauko tayari kuutumikia wakati ambao kwamba umebarikiwa nao. Sasa miaka 800 hawa watu walikuwa ni Waislamu bimaana alkalima, wakimjua Mwenyezi Mungu, wakiitembeza kalima ya la ilaha illa Allah kiukamilifu. Wakatoa madokta, mathalan Al-Haythami, kuna dokta anaitwa Ibn Sina, wakati huo Al-Tutali. Walikuwa ni wazinduzi ambao kwamba walikuwa wanajua namna ya kutumia wakati huu. Wakati ndio chombo maalum ya mwanadamu kwenda kumtoa katika mina dhulumati ila nur. Lakini tizama ulivyopokonywa vipi huu wakati. Tizama walivyopokonywa mamlaka ile wakati ule 800, miaka ile 800 walienda kuzindua mambo mingi. Wakaja sasa Uingereza, wakaingia kule kuangalia bei ya Islam inavyoendelea. Wakaenda kuona vijana katika maskani wanaulizana, mmoja anamwambia mwenzake, nisomee Qur'an, mimi nitakusikia, alafu na wewe unisomee vile vile. Ikawa wanaona, wakaenda kufanya utafiti wao, wanaona kuwa vijana bado wameenda kuukamata Uislamu, wanashindana wakati wako maskani ile, tofauti na wakati wetu. Wakarudi wakikaa tena baada ya miaka miwili, wakaenda wakiangalia Uislamu, je, uko aina gani? Wakirudi wanaona sasa wametoka tena, wamepanda level ambayo kwamba wanakuwa na mashairi alhikmia, wanatoa mashairi ambayo kwamba ni ya kihikma, ya kimazingatio. Wakarudi tena wakakaa tena baada ya miaka tena miwili, wakaongeza bado hawa. Wakija siku wakamuona kijana amekaa pambizoni, ako na majonzi, ako na huzuni, simanzi imempata kijana ule. Akamuuliza, madha yubkika ya fata, kitu gani kinachokuliza wewe kijana? Kijana akamwambia, kulikuwa kuna mpenzi wangu ambaye kwamba ninampenda sana, lakini ameondoka katika mtaa huu, sasa nimepata majonzi makubwa. Akaona alhan, sasa ndio wakati wa kuingilia Waislamu, Uislamu wao hauko tena.
Uislamu wao umesambaratika. Baada ya miaka miwili minne iliyopita, ilikuwa nikija nikiona wanashindana kati yao kwa Qur'anul Karim. Nilikuwa nikija nikiwaona wakishindana katika abiyat, mashairi ya kihikma. Leo baada ya miaka minne anaugua majonzi ya mapenzi kijana kama huyo. Sasa wakaingia ndio wakatutawala mpaka leo. Ndio wakaingia wakaona kwa Waislamu hawana Uislamu bali wana Uislamu. Kuna tofauti kati ya Uislamu na Uislamu. Hawa jamani watu wa kuishi tu, lakini hawajui wanachokiishi ni kitu gani. Wakaingia. Sasa ndugu zanguni Waislamu, wakati ambao kwamba tuko nao kwetu sisi na vijana wetu na mabanati wetu, ambao kwamba utaona katika hii fursa ya utlatul kabira, hii holiday, big holiday unayoitizama, wakati ndio unakuwa kwenye kupoteza wa kwanza. Kitu cha kwanza kinachoharibu mtoto wako, kitu cha kwanza kinachoharibu fikra yako ni wakati, kwa sababu hujamwekea kijana ule timetable maalum ya kufuata. Ndio ukenda ofisini utakuta kuna ratiba ambayo kwamba ratiba ile inapelekesha kazi ile. Enda sokoni vile vile, nenda hotelini vile vile, nenda mashuleni vile vile, nenda madrasa, utaona kuna barnamiji khas, timetable. Kwa sababu gani? Ni kila mwanadamu au kila kiumbe atembee kulingana na barnamiji na ratiba kama hiyo. Sasa wewe mzazi, wewe mlezi, ikiwa hauko tayari kumwekea mtoto wako ratiba katika nyumba yako, tayari huo ni ugonjwa ushamwekea ule mtoto wako. Hana ratiba ya kuinuka kuswali alfajiri ni wakati gani? Hana ratiba ya kwenda msikitini ni wakati gani? Hana ratiba ya kwenda kucheza ni sehemu gani? Huyu kijana vipi asipotee kwa kupoteza wakati wake tu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ightanim faraghaka kabla shughlik. Katika moja ya vitu ambavyo kwamba yastahili tuzipatilize, ni lazima tupatilize faragha zetu, nafasi zetu kabla hatujawa busy. Itakuja siku mwanadamu unatafuta sekunde ya kuswali sunna baada ya Jumaa, hauna. Itakuja siku mwanadamu uko na mtoto mmoja, sasa una watoto wanne, uko busy utafuta riziki yake. Itakuja siku wewe sasa ni shababu, ni kijana, itakuja siku utakuwa mzee. Sasa zote hizo stage unavyoziona ndugu zangu Waislamu, ni wakati wetu, ni lazima tuutumie kulingamana na maamrisho aloweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, anta al-ayyam, jua kuwa wewe ni kama masiku, ni kama Jumamosi na Jumapili tu. Idha dhahaba yaumuk, siku ikikuondokea ile siku yako moja, ujue fakad dhahaba ba'dhuk, moja katika wakati wako umeenda, kiungo kimoja chako kimepotea, hakirudi tena. Kwa sababu huyu mwanadamu atakapokuwa yeye anaishi, kuna mauti yako around the corner yanamfuata huyu mwanadamu. Sasa wewe ni kama masiku tu, itakapoondoka siku moja, ujue imeondoka baadhi yako ya maisha yako. Ili kufanikiwa huyu mwanadamu ni lazima pale atakapopambaukiwa, idha asbaha ibnu adam, atakapopambaukiwa mwanadamu, fa innal yawma yunadi alayhi, siku inamnadia yeye ikimwambiaje, ya ibnu adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Siku inakwambia utakapopambaukiwa tu na siku, wa alayya amalukan shahidun, na zile amali, matendo yote unayofanya mimi leo siku ni shahidi yako. Ightanim minni, sasa siku inakwambia nipatilize mimi. Fa inni la a'udu ila yaumul qiyama, nikipotea mimi siku nikiondoka sirudi tena mpaka siku ya nini? Ya kiyama. Hii ni siku inakunadia we mwanadamu, utakapozinduka tu katika usingizi mwako inakupatia sikilizo kama hilo. Kwa yeye ataondoka, mpatilize, na atakuwa ni shahidi vile vile hii siku, wakati matendo yote unayoyatenda wewe Yataenda kukuona ushahidi wako. Sasa nipatilize mimi siku. Usiponipatiliza nitakuondokea na kukutana na wewe mpaka siku ya nini? Ya Kiyama. Ndugu zanguni Waislamu, wakati una umuhimu mkubwa kwa maisha yoyote ya mwanadamu yule ambaye kwamba atakuwa uko tayari kufanya matendo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha yeye, na vile vile kuwa mbali na makatazo yale yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemkataza. Na ukiangalia sura chungu mzima katika Qur'ani tunayoiona imeenda kuzungumzia wakati. Mathalan, wal asri, tukasema imeapa kwa zama za alasiri, time. Wadhuha, waqtu dhuhiya, suratu dhuha alwaqt. Utaenda kupata wal-laili wan-nahar wash-shams, zote hizo ni wakati, ndugu zangu Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yeye anaapa katika kiapo vyake vya Qur'an, huwa anaapa katika a'dha'ul umur, vitu ambavyo kwamba ni vizito, ni vikubwa, ambazo kwamba mwanadamu anastahili awe nao katika maisha yake. Nikimalizia kisa kimoja, siku moja alitokea kijana katika vijana katika kazi yao, lakini katika ile kazi ikatoka promotion kubwa ambayo kwamba ukiipata promotion hiyo itakuwa wewe kazi yako umeongezwa cheo, mshahara wako itakuwa ni mkubwa. Sasa bosi wa kazi ile akaweka mkutano mkubwa wa kila mfanyaji kazi, wakaja jamaa. Akasema leo nataka kutoa wajibul manzil, homework, ambayo kwamba kila mfanyaji kazi kesho akija anirudishie hii homework, na anaipata atapata promotion kubwa ya kazi. Haya, watu wote wakafungua masikio ya moyo, hata sio masikio ya jawari, ya moyo, kwa sababu ikiwa unapelekwa katika kitengo sehemu nyingine, hiyo ni kama kutolewa katika giza kuingizwa katika mwangaza. Bosi akasema nataka kila mmoja akenda nyumbani kesho akirudi aniletee jumla sentensi ambayo kwamba nikiisoma sentensi hiyo ikiwa nina huzuni, huzuni zangu zitafanya nini? Zitaondoka. Sentensi hiyo hiyo nikiisoma nikiwa na furaha, nitajua hii furaha yangu pia si ya kudumu, ya kunini? Ya kuondoka. Sentensi peke yake, si pesa, sentensi. Jamaa hao wakaondoka. Usiku ule wa manane, watu kila mtu uko busy kwa nyumba yake, yani hakuna kulala. Anaandika kwa karatasi, anafuta, anaweka nyingine, sio. Siku moja akawa kuna mama, mtoto wake ni mmoja katika hao watu. Akabisha mlango wake usiku wa manane, akamwambia ya walad anta la tanamu kullu layl, mimi nakujua usiku mzima hujalala. Sababu mama, tunajua mama uzito wake kwa mtoto, hajamuona lakini ana hisia tudhabita, hisia kubwa tofauti wewe baba. Akamwambia usiku mzima najua leo hujalala, kipi kilichokusibu? Akamwambia mama, leo tumepatiwa kazi na bosi wetu kuwa kesho yake atakainukia na sentensi ambayo kwamba itaenda kwa hiyo sentensi atakaposoma bosi, kama na hasira, hasira zake zinafanya nini? Zinapotea. Na vile vile akiwa ako na furaha, furaha yake ataona sio ya kudumu, pia ni ya kumalizika. Sasa hiyo sentence ndio nahitaji, jumla tu, sentence, simple sentence ndio nahitaji, ndio usiku mzima sijalala. Mama akamwambia umepoteza muda mkubwa, kwa nini ukuja kuniambia kitambo? Sikiliza mama. Mama akamwambia umepoteza usingizi mkubwa wewe, kiko ni kitu kidogo tu, mimi mamako nimeumbwa kabla yako, mimi mamako nimeona jua kabla yako, kwa nini kunishirikisha kwa jambo hili? Akamwambia taal mai, njoo na mimi, nipe kalamu na karatasi. Akamwandikia jumla, akamwambia hadha alwaqti sayamdhi. Jumla inasema huu wakati utamalizika, time. Huu wakati utafanya nini? Utamalizika. Hiyo ndo sentence umetoka nao. Kijana hakuiamini sentence ile. Huu wakati utamalizika. Bosi akisoma hii yani ndio nitapata promotion. Ndio, enda nayo kijana. Jana katia kwenye bahasha yake huyo. Jamaa wakafika katika parliament ile ya kutolewa kila karatasi.
Kila jamaa akitoa karatasi hakuna anayepata. Huyu kijana akatoka na karatasi yake ikiandikwa hadha alwaqti sayamdhi, kwa huyu wakati utapotea, utamalizika. Huyo ndo akapata promotion. Bosi ule akiwa na furaha anasoma wakati kuwa huu wakati utamalizika, furaha yake inakuwa haidumu. Akisoma akipata hasira anasema hadha alwaqti sayamdhi, wakati huu pia utafanya nini? Utaponoka, anarudi na furaha. Sasa kijana kama huyu baada ya kutoa karatasi ile akapata promotion baada ya kuelezea umuhimu wa wakati kwa mwanadamu. Kwa hivyo wakati kwa mwanadamu ni una wakati, na ukitaka wakati ni lazima utumie kwa wakati wake maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. As'alu Allah al-auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha innahu kana ghaffara.